Steven Mapunda Garincha amenitumia meseji hapa, anasema kwamba mtazamo wake yeye Yanga hawezi kufungwa mara mbili, lakini Steven Mapunda Garincha anasema ni mchezo ambao utaleta sintofahamu kama Young Africans atakubali kufungwa tena mchezo huu, lakini nachokiona Yanga wana nafasi ya kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huu dhidi ya Azam FC, lakini sio rahisi.
Ah, itakuwa balaa, itakuwa balaa.
Young Africans hawezi kufungwa kwa mara ya pili mfululizo na klabu kama ya Azam FC hata kama iko unga kiasi gani.
Haiwezekani.
Ndivyo ambavyo ameandika Steven Mapunda Garincha. Kwako Katalambula Yusufu, natamani pia kusikia Young Africans kwa kocha wao Morin wanatakiwa waingieje ili kwenda kuimaliza mechi hii na kuondoa aibu ambayo wako nayo baada ya kupoteza mabao 3-2.
Kabla sijaenda kwenye swali lako husika, nataka nipingane na ujumbe ambao amekutumia Steven Mapunda.
Yes.
Kwenye mpira hatutumii neno lazima. Yaani kwamba lazima haiwezekani afungwe mara mbili. Kitu hicho hatutumii. Labda anaweza akasema ni ngumu, lakini ukisema lazima haiwezekani. Mimi naamini ni ngumu, lakini uwezekano pia kufungwa tena Young Africans upo. Kwa sababu kuna breaking news ambayo nimeipata sasa hivi, wachezaji 12 ambao wanaukosa mchezo huu wa Azam FC. Labda niwasome wachezaji ambao wanaenda kukosa mchezo huu. Hussein Masalanga anaukosa huu mchezo, ingawaje pia ipo faida, Djigui Diarra yupo pamoja na Abdultwalib Msheli. Lakini Dickson Job anaukosa, ni muda mrefu inajulikana. Abubakar Ninju na Yao Kouassi Attohoula anaukosa huu mchezo. Lakini mchezaji mwingine ni Abubakar Shwaboi anaukosa mchezo, Emmanuel Mwanengo anaukosa mchezo, Lassine Kouma anaukosa mchezo, Clement Mzize anaukosa mchezo, Buba Jamel anaukosa mchezo, Abdul Nasir Casemiro anaukosa mchezo, Israel Patrick Mwenda anaukosa mchezo pamoja na Faridi Musa wanaokosa huu mchezo. Sasa hofu yangu mimi ipo kwenye eneo la namba 2 ya Young Africans. Hayupo Yao wala hayupo Israel Patrick Mwenda. Kwa maana
Yupo Kibwana Shomari.
Ndugu yako uliona jinsi gani alipata tabu mchezo wa kwanza. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kuwa makini sana kwenye lile eneo, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo unaweza ukasema timu haina mentality kubwa, lakini wanaye kocha ambaye ni mkali wa mbinu, anabadilika mara kwa mara na ni bora kuliko kocha ambao wapo nao Young Africans. Kama kistadi vizuri akaona madhaifu ambao yalikuwa katika upande wa kulia akaenda kuyafanyia kazi, basi inaweza ikaleta shida, kwa sababu chaguo namba 1 upande wa kulia ni Yao Kouassi Attohoula, hayupo. Chaguo namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, naye hayupo. Chaguo namba 3 ilikuwa Dickson Job ambaye naye hayupo, anaenda kukaa chaguo namba 4 ambaye muda mrefu hajapata mpira. Kwa hiyo hofu yangu na mashaka yapo upande ule wa kulia. Hivyo basi ili Young Africans aweze kuwa imara kwenye huu mchezo, kwa sababu hata sare naweza akambeba, ana zaidi ya magoli 12. Utanirekebisha kama nitakosea, ana 13 au 14 goal difference ambayo amemzidi wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hizi mechi tatu ambazo zimebaki. Kama itatokea mchezo huu atalazimishwa sare, michezo iliyobaki yote akapata ushindi, na mfano Simba akapata ushindi, Simba itamlazimu kwenye magoli 13 ugawe mara tatu, labda apige 5 5 3, kitu ambacho siwezi kusema kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini ina ugumu. Ingawaje tumeona Simba ambayo imepata magoli manne manne hapa kati, lakini aina ya timu ambazo anaenda kucheza nao, yupo Singida Black Stars, kupata goli 5 ni ngumu, timu ambayo imeamka. Lakini Mtibwa mara kadhaa tumeona alikuwa msumbufu, kupata goli zaidi ya hizo ni ngumu, ingawaje inawezekana, labda kwa KMC. Kwa hiyo Young Africans eneo ambalo anatakiwa kuwa makini nao ni eneo la namba 2. Kama itawezekana katika huu mchezo wanatakiwa kucheza na double pivot, kwa maana 6 na 8 acheze Duke Abuya, acheze na Mohamed Damaro Kamara, ili wakiwa Damaro awe anamsaidia zaidi namba 2, kama vile ambavyo anacheza Simba. Unamuona Kapombe umkute sana kwenye mapambano na winga. Mara nyingi sana unamkuta Kapombe ana overlap, alafu ile eneo anaenda kukaa Ismail Tule anasogea kwenye eneo la Kapombe, alafu shimo ambalo ameliacha Ismail Tule tunamuona anashuka Alassane Modo Kante aenda kukaa katika ile eneo. Kwa hiyo hayo yote ni masuala ya kimbinu, kwa sababu Simba wamekubali kwamba Kapombe energy yake imeshuka, kwa wamejaribu kupata njia, imepatikana. Kwa hiyo kwa Young Africans wa siku ya leo katika huu mchezo wao wanatakiwa wawe makini sana na eneo lao la namba 2. Kama Florent Ibenge atakuwa amestudy vizuri na mchezaji ambaye anacheza kule kwa maana Idi Suleiman Nado akaamka vizuri, basi naamini udhaifu utakuwa mkubwa sana kwenye lile eneo. Lakini udhaifu mwingine wa Young Africans ni mipira ya set pieces. Young Africans bado wamekuwa na changamoto, yaani wana changamoto mbili. Wana shida wao kuitumia hiyo mipira, lakini wana shida wao kuzuia hiyo mipira. Kwa hiyo ni madhaifu madogo madogo ambayo nimeona, ingawaje mechi kama hizi mara nyingi sana huwa zinakuaga zinaamuliwa kitofauti zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kocha, kama uniuliza swali lako, kwa maana Moulin aingie vipi, aingie kwa kuamini kwamba kwenye eneo la namba 2 asijiachie adhifu kama yupo Yao Kouassi ama yupo Israel Patrick Mwenda, yupo mchezaji ambaye alikuwa bora zamani, lakini sasa hivi amedrop kutokana na bench. Lakini mechi iliyopita tumeona kuna wakati alipata injury akajitahidi kumalizia. Kwa hiyo awe makini sana kwenye safu yake ya ulinzi. Lakini pia kitu chengine ambacho kinahitajika ni kuwahamasisha wachezaji. Pacome Peodoh Zouzoua amedrop tena, amedrop pakubwa sana, sio yule. Mara nyingi sana safari ambazo anazifunga zimekuwa hazina matumaini. Ndio maana hata mechi ya Fountain Gate ambapo amefunga uliona amejipangusa, ile na maana kubwa sana kwamba anaona kwamba amepitia msoto, sasa ahueni kidogo amejifuta. Kwa hiyo Young Africans changamoto ipo, wanapitia shida, lakini uzuri wao ni watu ambao wanajuaga sana kuamka usingizini na kuweza kuhakikisha anafanya vizuri. Niliona kwenye mechi yao dhidi ya Simba walielemewa sana Zanzibar, lakini tukaona walivyokuja JK Meja General Samuel walitanguliwa goli 2, lakini walitulia, baadaye tukaona wakaweza kusawazisha na ikaisha sare. Kwa hiyo kwao Young Africans hawatakiwi kupanic, kwa sababu hata sare kama ataipata, kwangu mimi naamini itakuwa bado ina faida kwao, kwa sababu kwenye goal difference ya goli 13 na bado yupo JKT ambaye anakuja, yupo TRA ambaye anakuja, wanao uwezo wa kuwafunga na wanao uwezo wa kupata magoli mengine ili kuongeza kwa hapo juu. Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa sana ambacho anatakiwa kuingia nacho ni tahadhari, lakini pia inabidi ajiamini na ajue kwamba wao ni timu kubwa. Kufungwa na Azam FC hatakiwi kufungwa tena kwa mara ya pili. Hiyo ndio principle ya timu hizi mbili, kwa maana Yanga pamoja na Simba.